Waandishi wa habari, mimi ninaitwa Mwalimu Wanzagi Grayson Warioba, ni Mtanzania. Siku ya leo nitumie haki yangu ya kutoa maoni, kujieleza, kutoa taarifa, haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 18(2) inayotupatia Watanzania haki ya kusema kile, kutoa taarifa au kusema kile ambacho kinatuhusu kama Watanzania. Kama tunavyofahamu Watanzania wenzangu, tumesikia mahali mahali huku nchini kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia mkataba na kampuni ya DP World ya Dubai. Hii DP World imeingia mikataba ambayo kwa maoni ya Watanzania wengi na maoni yangu binafsi kama Mtanzania ni mkataba wa kifisadi, ni mkataba unaoturudisha kwenye makoloni ya Waarabu, ni mkataba wa wizi, ni mkataba ambao utatufanya kuwa watumwa tena wa taifa letu. Pamoja na ubovu wa mkataba huu, pamoja na shida za mkataba huu, bado tunaiona shida kuu kwamba ni kwa nini kama wanavyosema wabunge wa CCM kwamba mkataba huu una tija kwa Watanzania, utakuwa ni mzuri na utaleta maendeleo, ni kwa maendeleo ya nchi. Kwa nini unabagua na kuziondoa bandari za Zanzibar? Wanaingia kwenye bandari za Tanganyika tu. Bandari za Tanganyika zote, za maziwa makuu zote, za bahari kuu zilizoko upande wa Tanganyika zimekwenda. Bandari za Zanzibar hazimo kwenye mkataba huu. Hilo ni shaka, na hayo ndio yanayotia mashaka kwa Watanzania kwamba mkataba huu hauna nia njema. Lakini jambo la pili, mkataba huu unapelekwa bungeni tayari ukiwa umesainiwa. Ulikwisha sainiwa tarehe 28 ya mwezi Februari mwaka 2022. Rais mwenyewe akiwa Dubai ameweka makubaliano kwenye mkataba huu. Mkataba huu umeandika tarehe 3 ya mwezi Oktoba 2022, Rais akaandika barua ya authorization yake ili kumpa waziri wa uchukuzi mamlaka ya kusaini mkataba huu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku mkataba unasema ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini huku inaondoa bandari zote za Zanzibar. Huku tunasema mkataba huu ni wa manufaa ya nchi yote, Wazanzibari hawamo kwenye mkataba huu. Mimi ninaona hivi kwa maoni yangu kwamba hili ni jambo la kimuungano. Bandari zote ziko kwenye makubaliano, ziko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo cha serikali ya Chama cha Mapinduzi kuuza bandari za Tanganyika kwa kuwatumia Wazanzibari, huyu Mbarawa profesa na rais ambao wote ni Wazanzibari, tayari hii ni indication tosha kwamba Tanganyika inauzwa na Wazanzibari, na indication hii inagusa moja kwa moja muungano wetu. Lazima Watanganyika tutataka kuitetea Tanganyika yetu kuanzia sasa hivi. Bora Zanzibar wabaki kwao, Watanganyika tubaki kwetu, ili mali hizi tuendelee kuzilinda kwa sababu ya faida ya vizazi na vizazi vinavyokuja. Tunayo wasiwasi na shaka kwa sababu bandari hizi zote za Tanganyika na korido zake zote za nchi kavu, kwa mujibu wa article kifungu cha 23, kifungu cha 23 cha mkataba huu, maana yake ni kwamba Mkataba huu ni wa milele, hata watoto wetu, wajukuu zetu na vizazi vijavyo vya Tanganyika havitautoa mkataba huu, kwa sababu ni mkataba wa milele mpaka Yesu atakapokuja, na yeye kama ataishi kwa miaka mingine kadhaa, mkataba huu utakuwa unaonyesha unamiliki, njia zetu hizi zitakuwa zinamiliki, bandari zetu zitakuwa zinamilikiwa na watu wa DP World, watu wa Dubai, wa Arabu. Hii ninanukuu tu sehemu ya 4 ya kifungu cha 25 inayosema uvunjaji wa mkataba huu utafanyika kwa ridhaa ya pande mbili. Ridhaa au idhini ya kuvunja mkataba haitazuiliwa na upande mmoja bila kutoa sababu za msingi. Serikali husika katika mkataba huu hazitakuwa na haki kuvunja mkataba, kujitoa, kuahirisha au kusitisha mkataba katika mazingira yoyote yale, ikiwa ni pamoja na mazingira ya uvunjaji mkubwa wa masharti ya mkataba huu, au kwa Kiingereza tunasema material breach, au mgogoro mkubwa wa kidiplomasia, au sababu zozote zile zinazotambulika katika sheria za kimataifa, bila kuathiri yaliyoelezwa hapo juu, mgogoro wowote kati ya serikali husika. Yaani iko hivi, moja ya masharti ya mkataba huu ni kwamba lugha itakayotumika kwenye mkataba wote, kwa muda wote, kwa mawasiliano, muda wa mawasiliano ya mkataba huu, mawasiliano yetu yatafanyika kwa lugha ya Kiingereza. Waarabu wakiamua tuombe kazi kwa Kiarabu na wakavunja hicho kifungu, haitakuwa sababu ya kuvunja mkataba huu, haitakuwa sababu ya kuterminate, kususpend, kuwithdraw from, haitakuwa sababu ya kupostpone mkataba huu ambao pia hauna muda, hauna wakati. Ukiangalia kwenye kifungu hicho hicho cha 23 kinakuonyesha kwamba huu mkataba hautavunjika mpaka hapo watakapomaliza mradi. Kwa hiyo ni siku yoyote, mwaka wowote na miaka yoyote inayokuja huko mbele, miaka 500, karne mbili, miaka 1500, hawana shida. Kwa hiyo ni mkataba wa milele, ni mkataba ambao unakwenda kuwafanya Watanganyika kuwa watumwa. Mimi leo sitaki kusema Watanzania, maana bandari za Zanzibar haziguswi. Kwa hiyo Watanganyika wanakwenda kuwa watumwa tena wa Waarabu hawa wa Dubai. Jambo lingine, tunaona mkataba huu umesainiwa na waziri wa uchukuzi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini upande wa Dubai aliyesaini sio waziri. Naomba nieleweke, aliyesaini sio waziri wa serikali ya Dubai au ya huo Umoja wa Kiarabu wa Emirates. Aliyesaini ni CEO, Chief Executive Officer wa Dubai, hiyo Dubai Ports World. Yaani ni sawa na serikali ya Tanzania iende ikasaini mkataba na kimkoa fulani au jimbo fulani kwenye nchi nyingine. Dubai ni jimbo, ni state moja kati ya state nyingi za serikali ya UAE. Cha ajabu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kusainiana mkataba huu na CEO wa kampuni, sio serikali. Kwa hiyo tumeingizwa chaka jingine hapo kwamba sisi hatujaingia mkataba na serikali ya Dubai wala ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Tumeingia mkataba na yule aliyesaini pale ni CEO wa kampuni hiyo. Jambo lingine la hovyo sana. Sasa Watanzania wenzangu, Lazima tuweke mstari na ikiwezekana tuionyeshe dunia kwamba Watanganyika tumekasirika na tuko tayari kupambana, kupigana, kuchukiza ili mali ya Watanganyika irejeshwe mikononi mwa Watanganyika. TPA kwa wakati huu inatosha. Ufisadi, wizi, uuzwaji wa mali za Watanzania mwisho. Ni lazima tujitokeze ili kutetea mali asili ya Tanzania, tutetee mali za Tanzania. Bunge limepitisha pia sheria ya usalama wa taifa juzi, ili sisi wenye midomo tunaoweza kuchonga chonga na kuwaeleza serikali ukweli tushughulikiwe na maafisa wa usalama wa taifa, na imewapa kinga kwamba wakitushughulikia hawatashtakiwa kwenye mahakama zetu wala mahakama zingine, kwa sababu walikuwa wanatimiza wajibu wao. Wasiojulikana waliotuua miaka michache nyuma iliyopita, waliotuficha, waliotujeruhi, wale walioitwa wasiojulikana, waliopiga watu wetu marisasi, wametungiwa sheria sasa ya kutushughulikia bila kushtakiwa. Akikuua hatoshtakiwa kwa sababu alikuwa anatimiza majukumu yake. Yote hii ni kwa sababu gani? Ni kwaenda kuficha uovu na wizi na uuzwaji wa nchi yetu. Spika wa Bunge Tulia Ackson anasema, mbona mnalalamikia tu mikataba hii na je mkiona mingine? Kumbe kuna mikataba kede kede ambayo imesainiwa katika usiri mkubwa wa kuiuza nchi yetu, kuuza mashirika yetu ya umma, kuuza ardhi ya Tanzania na kuuza Watanganyika wote, ambayo bado hatujaiona. Tutapinga, tuko tayari, we are ready to die a little so that our children and the children of our children may live in their independent country. Tuko tayari kufa kidogo kwa sababu ya watoto na watoto wa watoto wetu waje kuishi kwenye Tanganyika iliyo huru, Tanganyika ambayo haiuzi mali zake. We are ready. Na hili lazima tuungane Watanzania wote bila kujali tofauti ya itikadi zetu za kisiasa, bila kujali tofauti zetu za kidini na kiimani, tusimame kuipambania Tanganyika, tutafute uhuru mpya wa taifa letu.